Darasani, maisha na mahusiano. Darasani ya tztimeonlinetv inakuja na somo jipya kabisa siku ya leo, ubinafsi. Ndiyo, ubinafsi ni hali ambayo haipendezi katika maisha, hasa katika nyanja ya maendeleo. Unapokuwa mbinafsi kupita kiasi, inakufanya kushindwa kuona ubora walionao wengine, hauwezi ku appreciate na kushindwa kutambua udhaifu wako. Zaidi, utapenda kufanya kazi na watu kwa kutumia hisia zako na sio kwa weledi walionao. Huu ni ujumbe wangu wa leo katika kipindi chako cha Darasani ambacho kinakuletea maisha na mahusiano. Hiyo ni hasara kubwa sana ya ubinafsi. Hata kwa wale waliosoma kupita level mbalimbali wanajua hasara za selfishness, ule ubinafsi unaleta hasara gani? Ubinafsi ndio chanzo cha umaskini. Kivipi? Unapokuwa mbinafsi hauwezi kufikiria mazuri ya wengine ama maendeleo ya watu wengi sana, ila utafikiria mafanikio yako tu. Na ujue kwamba katika maisha hakuna mafanikio ya mtu binafsi, lazima kuwepo na kikundi ama zaidi ya akili ya kitu kimoja, ndipo basi mafanikio yaweze kuja. Ubinafsi, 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 kitu kibaya kinachopingwa na kila mhubiri wa maisha. Asante sana. This was Darasani ya tztimeonlinetv. Mimi naitwa Abdulaziz. Ciao. Darasani, maisha na mahusiano.